Napenda nitumie nafasi hii kwanza kuishukuru wizara, kushukuru wenzangu wa TCRA na nyinyi waandishi wa habari tuliopo hapa siku hii ya leo na masaa haya. Nianze kwa kusema kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa sheria hiyo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imepewa mamlaka ya kutoa, kusimamia na kuratibu upatikanaji wa takwimu rasmi kwa ajili ya matumizi ya serikali na wadau wote wa umma, watu binafsi na kadhalika. Aidha, katika kifungu cha 6 cha sheria hiyo ya takwimu inaipa mamlaka kamili Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutoa, kusimamia miongozo na viwango vya utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini. Namba 2. Hivi karibuni kumekuwa na takwimu zinazotolewa na kampuni ya GeoPoll yenye ofisi ya kanda ya Afrika mjini Nairobi, Kenya. Takwimu hizo ambazo hutolewa kwa njia ya mitandao ya kijamii zinahusu ukusanyaji wa taarifa za television na redio nchini kwa idadi ya watazamaji na zinatolewa kila baada ya miezi mitatu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa kisheria inapenda kujulisha umma wa ndani na nje ya nchi kuwa takwimu hizo sio takwimu rasmi kwa kuwa hukusanywa kwa mfumo ambao hautambuliwi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa kifungu cha 20 cha sheria ya takwimu ya mwaka 2015, na nitapenda nikisome kifungu hiki. Kinasema hivi: The official statistics shall be statistical information produced, validated, compiled and disseminated by the Bureau itself, government institutions and agencies. Sub-item 2 inasema kwamba the statistics produced under subsection 1C shall qualify to be official statistics if they meet the criteria and standards set by the Bureau and approved by the Director General. Hicho ndicho kifungu kinavyosema kwamba miongozo, namna ya kuhusisha wadau, tunasema ile relevancy ya taarifa unayokwenda kukusanya ni lazima ihusishe wadau, lazima iwe na sampuli ya kutosha, ni lazima watu wakae wakubaliane kwa misingi hiyo, ndiyo takwimu hizi ziweze kutumika kama takwimu rasmi za kupanga maendeleo ya wananchi. Namba 4. Kwa mantiki hiyo napenda kurudia, takwimu rasmi kama nilivyokwisha kusema na nilivyokwisha kusoma katika sheria, kama zilivyofafanuliwa katika kifungu namba 20 cha sheria ya takwimu, ambazo zimetolewa kwa kufuata misingi ya utoaji takwimu rasmi, yani fundamental principles of official statistics, na utolewaji wake umeratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hivyo basi, takwimu zinazotolewa na taasisi au mtu yeyote zitatambuliwa kuwa takwimu rasmi iwapo tu zitakidhi vigezo nilivyovisema. Na kigezo cha muhimu zaidi ni transparency, uwazi katika utoaji wa takwimu. Ule uwazi wa methodolojia, uwazi wa kuwashirikisha wadau wenyewe, uwazi wa professionalism, impartiality, uadilifu wa zile takwimu. Hizo ndizo tunazozisema ndizo takwimu rasmi na ndizo zilizofuata miongozo iliyowekwa na Ofisi ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1994. Kwa mantiki hiyo, takwimu zinazotolewa na mtu au taasisi yoyote bila kufuata au kukidhi vigezo vinavyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa sheria hiyo hazitambuliwi kuwa ni takwimu rasmi, na kwa maana hiyo haziwezi kutumika katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Ikafanyiwe huko huko, sio hapa Tanzania. Kwa maana hiyo, Serikali haitambui takwimu za GeoPoll. Hivyo Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa inaitaka kampuni ya GeoPoll kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria ya takwimu, kwa kuwa takwimu zinazotolewa na kampuni hiyo hazijakidhi vigezo vya takwimu rasmi na zinapotosha umma na kuleta mkanganyiko kwa wadau pamoja na kuathiri mahusiano ya kiutendaji baina ya vyombo vya habari hapa nchini. Napenda kulirudia hili, takwimu hizi hatuzitambui. Waache hii mara moja, wafate vigezo vilivyowekwa. Swala la takwimu sio sawa na mtu anaenda kukata majani shambani. Zina utaratibu wake wa kuzikusanya. Hivyo napenda nirudie tena mara ya pili, GeoPoll wafate utaratibu wa kukusanya takwimu hapa nchini. Sio kujiendea ndia ovyo ovyo tu. Hapana, hatukubaliani nalo sisi serikali ya awamu ya tano. Ili nalikataa. Baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba nahitimisha hilo, na kwa wadau wengine wote wanaopenda kukusanya takwimu, sio tuchukulie tu takwimu hizi, takwimu takwimu. No. Nyinyi waandishi wa habari mlioko hapa, sio kila mtu anaweza kutoka mtaani akaenda kaandika habari. Mna miiko yenu ya kukusanya takwimu hizi, ya kuandika habari zenu hizi. Hivyo napenda kusema kwamba wadau wengine wote tufate sheria ya kukusanya na kusambaza takwimu hapa nchini ambayo imepitishwa kwa kuwahusisha nyinyi wadau wote mwaka 2015. Asanteni kwa kunisikiliza.